Halo ndugu zanguni, napenda kuwakaribisha kwa mara nyingine tena. Ni yule yule ndugu yenu Bakari Ally, na hii ni chaneli yetu ile ile ya kila siku. Nimeamua kuwaletea kitu kipya kwa sababu tuko kwenye mwaka mpya ambao ni mwaka leo umeanza 2024. Niko na machache ya kushare ama ya kuchangia na nyinyi ili kuweza kuweka mambo sawa. Kama kawaida, tafadhali kama ndo mara ya kwanza unashiriki katika chaneli yetu, na kuomba ushare, ucomment pamoja na kulike. Pia usisahau kusubscribe, ni muhimu sana. Hizi video ndugu zangu tunazitengeneza ni kwa sababu tu ya kutaka tufanikiwe sisi wote. Unajua Mungu anapokupa kidogo, jaribu kushare na watu wengine. So hii elimu ambayo tunatoa kila siku, tunatoa kwa niaba ya kusaidia jamii kubwa ambayo inatuzunguka na wale ambao wako mbali na sisi. Jitahidi sana ndugu zanguni, hii elimu ni bure, haina shida yoyote ile. Chukua, chukua, ni muhimu sana. Dunia imebadilika, dunia sio kama ile ya zamani. Saizi mambo hayafanywi kwenye yenyeji saizi. Yaani saizi huwezi kufanya vitu kiholela holela tu, umekurupuka unafanya, utafeli. Utafeli na utafeli sana. So leo niko na mada yangu moja tu ambayo imegawanyika katika vipengele 12. Na hii ni kwa sababu tumeanza na mwaka mpya leo ambao ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024. Kama ulifuatilia video zangu za mwaka 2023, nadhani zitakufunua vizuri na kukuelekeza nini unapaswa kufanya na nini unapaswa kufanya. Leo hii ndugu yangu nimewaletea ili kuweza kuzingatia vitu vya msingi sana, kuweza kukutayarisha wewe katika mazingira yaliyo sahihi. So kwa leo tutaondoka kama jinsi ilivyo. Mada ya leo ni chukua hatua. Mada ya leo, kichwa cha habari kinasema chukua hatua. Kwa nini chukua hatua? Kuchukua hatua ni maamuzi ambayo maamuzi inasababisha watu wengi sana kufeli. Wanafeli wapi? Wanafeli pale ambapo tayari inakuwa kila kitu kinafanyika, wanakuwa hawana maamuzi sahihi ili kuamua kufanya mambo yao wao wenyewe. So ni kuzingatia sana. Hatua namba 1 tuko nayo saizi katika masuala yetu, katika mada yetu ya leo ya kuchukua hatua. Mada ya kwanza, pointi namba 1 ni kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo ndugu zanguni katika mpangilio wako wa maisha ni bora zaidi kuliko kitu chochote kile. Lazima uwe na msimamo. Ukiwa na msimamo itakusaidia sana wewe kutengeneza mikakati ya jambo ambalo wewe unatakiwa kulifanya. Huu ni mwaka 2024. Tumetoka 2023. Umefeli wapi? Asilimia kubwa wamefeli kwa sababu hawana msimamo. Hawana msimamo kwa sababu gani? Wao ni watu wa kuongea ongea. So ni mwaka 2024 mwezi wa kwanza sasa hizi, jaribu kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. E bana, mimi nitafanya, nafanya kweli. Mimi sifanyi, sifanyi, sifanyi kweli. Hili jambo langu, jambo langu. Na pointi namba 1, kuwa na msimamo. Kumbuka kichwa cha habari kinasema chukua hatua. Chukua hatua. Pointi ya kwanza ya kuchukua hatua, lazima uwe na msimamo. Hauwezi ukafanikiwa kama wewe ndugu yangu hauna msimamo katika maisha yako. Utakuwa unaburuzwa tu. Epuka sana hiyo. Pointi namba mbili, acha kupanga mipango ya maneno. Acha kupanga kwa maneno. Ukishachukua hatua, acha kupanga kwa maneno. Kupanga kwa maneno ni nini? Mtu yuko na idea, yuko na wazo kichwani. Hii naiweka sawa ndugu zangu wote mlioko popote pale, mnielewe vizuri. Acha kupanga kwa maneno. Mtu yuko na idea kichwani, badala ya kutransfer idea yake aiweke katika mahali ya uandishi, katika hali ya uandishi, yeye idea yake inabaki kichwani vile vile. So ile inakuwa ni maneno. Yaani ukiwa na idea kwa kichwani haijaandikwa chini, yale ni maneno.
Unaweza kupata hitilafu yoyote ile ya kichwa ukasahau. Acha kupanga kwa maneno. Na usiwe mtu wa kupanga, mimi mwaka kesho nitafanya haya. Mwaka jana ulisema, mwaka juzi 2022 ulisema utafanya, umefanya nini? Mpaka 2022 imekuishia, haujafanya kitu. 2023 tena ulisema utafanya, ulifanya nini mpaka sasa hizi? Bado 2024 tumeanza leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Bado uko sawa, utapanga, utafanya, bado unapanga panga, unapanga nini? Fanya, acha kupanga kwa maneno. Kuwa mtu wa kuchukua hatua. Chukua hatua. Kuchukua hatua ni nini? Nafanya hivi, panga, fanya. Acha kupanga kwa maneno. Point namba 2. Point namba 3, acha kutangaza project yako kwa watu kabla haijafanyika. Watu wana macho, watu wana roho mbaya. Madhara gani ya kutangaza project haujaifanya? Kwanza moja, unahisi unapotangaza project nitafanya na huku haujaifanya, kinachokuja pale akili inajengeka kimazingira kwamba nishafanya, si watu wanajua nishafanya. So unakuwa unajitengenezea mazingira ya akili kwamba mimi nimeshafanya, kumbe automatically haujafanya. Pia kutangaza project yako kabla haijafanyika, unatengeneza mazingira ya watu kuandalia vijingi njiani ili usiweze kufanikiwa. Jaribu sana kufanya mambo yako binafsi bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Acha kwanza washtuke waone, si 2024 mwaka kufanya huu. Zinduka. Kwa nini unabaki vile vile? Mwaka jana the same ulikuwa vile vile, mwaka juzi vile vile, 2024 tunaishi vile vile. Acha bwana, usikubali bwana. Kwani wewe unakuwa wewe ulifanya nini? Shida yako ni moja, hauna maamuzi, hauna msimamo. Na shida ya pili na kusumbua wewe nyingine, kutangaza project yako wakati bado haujaifanya. Acha hiyo tabia. 2024 na mambo mapya. Point namba 4, anza project yako na chochote kile ulicho nacho. Hii inakuja kwa wale watu ambao wana mawazo ya kufanya biashara na kufanya kazi zao vizuri, lakini mpaka unasikia bana, mimi bana natamani kufanya kazi biashara yangu bana, lakini niko natafuta kwanza natafuta kwanza kiasi cha pesa kadhaa. Wewe, hakuna pesa ndogo kwenye kuanzisha swala la biashara. Kila pesa inatosha kuanzisha biashara, inategemeana ni biashara gani ambayo wewe unataka kuanzisha. Anza biashara saizi kwa chochote kile ulichonacho. Usikubali mwaka 2024 ukupite tena. Na huu ndio mwezi wa kwanza, unapasha uanze na mwaka. Usisubirie tena. Kama uko na pesa kidogo, hiyo hiyo pesa ulionayo, usiogope. Anza nayo pesa ulionayo. Anza na hicho kidogo ulichonacho. Kwa ushauri zaidi, bila kujali, kuna namba yetu hapa chini inapita. Tafadhali sana tucheki kwa njia ya email ama utu DM ama kwenye WhatsApp group, tukushauri jinsi gani ya kufanya. Pia tunatoa connection za biashara kutoka China, Dubai, Uturuki, Ujerumani, Uingereza. Tafadhali sana, kama unahisi una kigugumizi cha kuanza biashara, unafika mahali unakwama, usijali, tupo kukusaidia, ndio maana tupo hapa. Point namba 5, pigania ndoto zako. Kila mtu huaga ana ndoto, tunaziita dream ama goals kwa Kiingereza. Kila mtu huaga ana ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake. Sasa wewe unashindwa kupigania ndoto zako, uko unaendelea kupigania ndoto za wengine. Acha na hiyo tabia, pigania ndoto zako. Hakuna mtu atakayekuja wewe akupigania ndoto zako. Wewe ndio mtu wa kupigania malengo yako mpaka kieleweke. Kwa nini unakubali? Unashindwa wapi? Mungu amekupa akili, una afya njema, bado unaishi, unasumbuka na nini? Nini na kusababisha wewe mpaka ufeli, uwe mtu wa kuangalia tu wengine wenzako wanakupita tu? Unakuwa mtu wa masuti, huyu jamaa bwana alianza hivi mimi namuona. Utakalia hivyo na mwaka utakuishia. Kwani miaka mingapi imepita na hujafanya kitu chochote kile? Acha kulemaa. Pigania ndoto zako. Hii ni maisha yako, usikubali. Asante sana ndugu zanguni. Point namba 6, badili tabia zako. Kuna video zilizopita nilizungumzia baadhi ya tabia ambazo zimesababisha watu kuchelewa. Badilisha tabia. Kuna tabia ambayo wewe imesababisha mpaka leo hii usitoke ulipo. Hiyo tabia unaijua wewe, unayo hapo. Acha tabia ya uvivu. Acha tabia ya uvivu wa kushirikisha ubongo mpaka ushirikishe mtu mwingine. Amua maamuzi yako. Amka from wake up from the brain.
So wake up from the bed, wake up from the brain. Amka, zinduka, acha kulala. Zinduka, amua, anza sasa na chochote kile. Chukua maamuzi, chukua hatua, usikubali. Pointi namba 7, acha kupoteza muda. Kwa Kiingereza wanasema the time is not a friend of the human being. Muda si rafiki wa mwanadamu. When you asleep, ukilala muda unaendelea kulala. Zinduka, tumia muda vizuri. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kupoteza. Chochote unataka kuanza kina kuchanganya, huelewi mahali, tafadhali uliza. Tuko hapa kwa sababu ya kusaidiana, ndio maana tunafungua channel bure. Usikubali kupoteza muda. Time is numbers. Time is countable. Muda, time is moving. Muda unaenda. Time can't wait you bro. Muda wa kusubiri. Zinduka, acha kulala. Kwa nini ukubali? 2020 ulisema nitafanya tu, corona ikaingia, ukaanza kuzingishia corona, oh corona iliingia, hakuna kitu. 2021 ikakupita hivi hivi. 2022 imekupita kwa kusema tu, mimi nitaanza, haina shida. Mungu ataleta neema. Mungu ataleta neema. Mungu ataleta neema umekaa. Mungu ataleta neema umelala. Mungu analeta neema kwa mtu ambaye anajituma. Mungu afanye kazi na mtu mvivu. Mungu afanye kazi na mtu mvivu. Acha kupoteza muda. Maana kuna zile tabia za vijana unasikia mwanangu, mimi naenda sehemu fulani kupoteza muda. Unapoteza muda wewe. Miaka 18, miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50. Unapoteza muda. Bado uko na time ya kupoteza. Hakuna muda wa kupoteza. 2024 ni muda wa kufanya kweli. This is the time of doing things in reality. Hapana masuala ya kugesi sasa hizi. Acha kupoteza masuala ya muda. Uwe muda ambao unaenda kukaa kijiweni, si kwa kusoma hata vitabu. Soma vitabu, acha kupoteza muda. Pointi namba 8, ongeza ujuzi. Ongeza ujuzi. Kama ulikuwa una ujuzi, anza kutafuta ujuzi. Saa hizi kila kitu kinafanyika chini ya ujuzi. Ongeza ujuzi. Usipotezi muda. Muda ambao ungeupoteza labda ungekuwa unasoma kitu kingine kipya. Saa hizi kila kitu kipo online. Ukitaka kusoma kitu unapata kila kitu YouTube. Uliza YouTube, watakuletea kila kitu. Acha masuala ya kupoteza poteza muda. Ongeza ujuzi mpya. Na hapa nataka muwe makini sana na hapa. Hapa nataka kuwa makini sana. Muwe makini sana kwa sababu kuongeza ujuzi, kuna watu wanafikiri labda kuongeza ujuzi sijui ni mpaka uende pia hakuna. Kuongeza ujuzi ni kutaka kuwa makini na uwe na uelewa zaidi kwa kazi ambayo unafanya. Kama unataka kufanya biashara, lazima uconcentrate na biashara. Unapotaka kufanya kitu, lazima ufanye kitu ambacho unakijua, unakifahamu. Mimi nataka kufanya biashara. Unataka kufanya biashara, unaitoa wapi? Uipeleke wapi? Kuongeza ujuzi ni kutafuta kwa kuuliza. Usiogopi sana, tuko hapa kwa kukusaidia. Namba zetu zinapita, subscribe, share pamoja na kucomment. Pointi ya 9, wewe ndio dereva wa maisha yako. You are the driver of your own life. Wewe ni dereva wa maisha yako mwenyewe. Sasa kama una tabia za kusubiria mtu mpaka ushituliwe, tafadhali, huu mwaka sio wa kushtuliwa, huu mwaka ni wa kujishtua. Why you? Kwa nini watu wanakuja nyuma yako wanakupita, unakubali? Unakubali aje sasa? Maana yake you have the problem in mind, you don't think. You are lagging thinking, bro. Why? Why do you accept the condition of being behind, always behind? People comes behind from you, they just scatter from you. And then you are just still there, existed 4, 3, 5 years. You're not being a change. Change, bro. This is not a time to sleep, bro. This is not time to waste, bro. Tafadhali sana, acha kupoteza muda. Lazima feel. When you fail somewhere, you have to feel guilt. Lazima ikuume, ikupain for the man who needs changes. When you fail, you have to make sure that you correct by yourself. Usikubali kizembe. Try, try, try makes better, bro. Kwa Wao wanaweza wanakushinda nini? Wanakushinda nini? Lazima uangalie ni tabia zipi ambazo wewe zitakusababisha usiendelei. Kama ni hangover na mafriend ambao hawana msaada, kata friendship bro. Kama ni kuwa na watu ambao wako watu, yani kuwa na watu wengi kwenye you have the big number in your friendship and there's nothing that are going on bro. Cut that short. That is a short bro. That is a short bro. Na muda maisha inaenda. Kama ulikuwa na 23 sasa una 24 bro. Kama ulikuwa na 25 sasa una 26 bro. Kama ulikuwa na 30 una 31. Time now be wait you bro. Muda utakusubiria brother. Kuwa na uchungu na maisha yako. Mbona unalala wewe? Unalala aje sasa? Wenzako wanakuja na kupita na kupita na kupita. Usikubali bro. You are the driver of your own life. Switch yourself, put on the gear. Get yourself bro. Get up bro. Amka mapema brother. Unalalaje mpaka saa 3 wanaume unatafuta maisha serious. Mpaka saa 3 bro, amka brother. Huu ndio mwaka sasa, ni mwaka wako huu. Chukua mwaka wako bro, usikubali mpaka kieleweke. Asante sana brother. Point namba 10. Acha kufurahisha watu. Kuna watu wako na tabia za kufurahishana. Yaani nafikiri maendeleo ni kufurahisha wengine. Hiyo sio maisha bro. Maisha ni kunyenyuana, sisi wote tuende pamoja, lakini hapana kufurahishana. Hii ni ile kundi la marafiki wanakuja wakati wewe umepata mpunga, umepata pesa, uko na pesa mkononi, ndio mafriend wanakuja. Hao achana nao brother. Hiyo tabia ya kufurahishana, acha. Wewe huwezi kuwa maji ya kunywa unafurahisha kila mtu. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Lazima kuna watu watakuchukia, ukubali ukatae, hata uishi aje, lazima kuna watu watakuchukia. Sababu chuki ni automatically from our own hearts bro. So acha tabia za kufurahishana, zitakurudisha nyuma. Mtu akwambia so bro, unajua bana, sasa leo nimekaa nyumbani sina kitu, nimepinda. Ah, mwanangu leo. Ah, usijali bana, bufu. We, acha mchezo. Mtu mwenye uchungu na maisha huaga anahesabu alichotoa. Kilichobaki mfukoni huwezi kuhesabu because unacho tayari. Lazima uhesabu hii inatoka, imetoka inarudi aje. Kama ulikuwa uko na for example labda uko na dola 100 mfukoni. Ukishatoa dola 10 tayari imepungua. Ukikupungua haina shida, inarudi aje sasa ile? So lazima uwe mtu wa kufikiria sana. Tabia za kimaskini ni tabia za kufurahisha watu ndio tabia kubwa katika jamii kubwa ya tabia za watu maskini. Acha na hiyo tabia ya kufurahisha watu. Wewe huwezi kufurahisha kila mtu. Dili na kundi ambalo unajua hili ni kundi linaleta faida, aidha kwa kufanya mema na faida kwako, aidha kwa kutengenezea kipato na faida kwako. Acha tabia za kufurahishana bro. Utachelewa sana 2024 hii. Hii 2024 utachelewa sana. 2023 umefurahishana sana. 22 umefurahishana sana. 21 umefurahishana sana. Una miaka mitano utaweza kufurahisha watu wenzako tu. Alafu wewe hakuna kitu inaendelea. Uko tu yule yule, you don't feel even bad. You don't feel even sad in your heart, your own heart. Kwa sababu gani? Tabia za kufurahishana. Bro, utachelewa sana. Point namba 11. Zingatia sana maneno unayoongea. Once you open your mouth, you will tell the world who are you. Chunga sana maneno unayoongea. The smart people, they don't talk a lot. The smart people, they don't talk a lot, but they do a lot. Wale watu ambao ni magenius hawaongeaji sana, vitendo vyao ndio vinasema. Acha tabia ya kuongea ongea ovyo. Hii kuongea ongea bila mpango ndio unajikuta mpaka umeshatoa na siri zako zote. Unaanza kuzibishia watu, bwana watu ni wambea. Uliongea wewe, ndio uliongea, ulisema. Wewe ndio uliongea. Sababu gani? Kuongea bila mpangilio. Kama kuna mahali haufai wewe kuongea, keep quiet. It's not a compulsory for you to talk everything, everywhere, anything. No bro. Sio lazima kila mada unaweza ukachangia. It's not a compulsory bro. Quit off. This is not the nature of the rich people bro. This is a nature for the poor people. Tabia za kuongea bila mpangilio ni tabia za kimaskini. Unataka kwenda mahali usikane wewe ndio unajua kuongea. Uko mahali wewe ndio sauti yako. Kuongea sio kitu bro. Watu wanataka action, vitendo.
Ndio watu wanavitaka. Na tabia za kuongea bila mpangilio, acha sana hiyo ndugu yangu. Mbaya sana hiyo. Ndio hiyo utashangaa unaanza kuongea vitu ambavyo hauna, unaanza kujisifu tu. Mimi bwana ni hatari hivi na hivi, kumbe unapoteza muda. Watu wanakuchora tu, wanajua kumbe jamaa tu watafikiri jamaa smart, kumbe hata hakuna kitu. Acha bro. Haya, mwaka umeanza. Mwaka umeanza leo tarehe 1 sasa hizi 2024. Wewe umeanza na nini? So ulisema mwaka wa kwanza nao unaanza. Okay, 2023 tumepita. Mungu amekuweka salama, umeiona 2024. Wewe umeanza na nini? Mpaka saizi umepanga. Saizi sio muda wa kupanga. Kama kupanga 2023 kufanya 2024, ndugu yangu, mwaka 2024 imekupita hivyo. Tusipakane mafuta. Kama ulishindwa kupanga 2023 ili ufanye 2024, ndugu yangu, huu sio muda wa kupanga. Kama utapanga saa hizi, maana yake tayari umeshafeli. Kama ulisubiria 2024 ifike ndio uanze kupanga, maana yake wewe unapanga kuanza 2025. Saa hizi umeshafeli bro. Chukua hatua, ndiyo mada ya leo. Kupanga lazima uwe umepanga 2023. Saa hizi ni implementation peke yake. So lazima uhakikishe kwamba leo tarehe 1 hii mwaka umeanza na wewe umeanza. Ndio maana ukija kwenye point namba 4 inasema anza, fanya ama anza biashara yako na chochote kile ulichonacho. Kama uko na pesa kidogo, hakuna pesa ndogo kwenye biashara. Kila pesa inatosha kuanzisha biashara. Inategemeana na biashara yako, unataka kufanya biashara gani? Hakuna pesa ndogo kwenye biashara. Ile inategemeana na biashara gani ambayo wewe unataka kuanza. Sasa huu mwaka 2024 tarehe 1 leo mwezi wa kwanza sio muda wa kupanga bro. Huu sio muda wa kupanga, ni muda wa kutekeleza mipango uliyoipanga 2023. Chukua cha kupoteza muda bro. Kama ni kuanza leo, unapaswa kuanza sasa. Ila kama unataka kuanza kupanga saa hizi bro, utapanga saa hizi ili ufanye implementation ya kupanga saa hizi Januari, mwaka umeisha bro. 25 ndio utaanza. Huu mwaka sio wako tena. Tayari unakuwa ni mtu wa kupoteza muda. Si mtu mzee wa mipango, mzee wa mipango wa maneno. Umeshakuwa mtu wa kupanga kwa maneno, ndio tabia zako. Achana na hizo tabia mbaya sana. Pointi ya mwisho, kinachobadilika ni namba za mwaka bro, lakini wewe ni yule yule. Na ndio maana jamii kubwa inaendelea kuwa maskini. Kinachobadilika ni tarehe na miaka bro. Tulikuwa 2023, tuko 2024, lakini wewe ni yule yule. Uende popote pale, ukae popote pale, kinachosababisha watu wasiendelei ni kutokutaka kubadilika. Lazima ubadilike ili muweze kufanikiwa. Hizi pointi zangu nimezotaja, tafadhali sana zifuatilie, fuatilia video mwanzo mpaka mwisho. Lazima ukubali kubadilika. Kinachobadilika huaga ni namba tu na tarehe na mwezi. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, lakini wewe ni yule yule. Point hapa ya msingi ni gani? Mindset. We not be poor. We are not be poor it because we don't have money. Sio kwamba tunakuwa maskini kwa sababu hatuna pesa. No bro. We got money brother. We have money bro. Watu wanapata pesa bro. What makes people to be poor bro? Not because they don't have money bro. Nikikuuliza hili swali, 2023 imepita, kuanzia mwezi wa kwanza 2023 mpaka mwezi wa 12 2023, ni pesa ngapi zimepita kwenye mkono wako? This is the question that you must answer by yourself by commenting down here. Last year January up to December last year, how much money passed through your hand and how much money that you retain? Ndio tunafeli hapo.
Watu wamekuwa maskini sio kwa sababu watu hawana hela, watu wako na pesa, kwa sababu mwaka jana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 pesa nyingi zimepita kwako, lakini kushindwa kuzitunza, kushindwa kuzipangilia zile pesa ambazo wewe unazipata ndiyo umaskini wako. Kwa hiyo kinachobadilika ni namba na tarehe na miaka, lakini wewe ni wewe. Kwa hivyo ili ufanikiwe, badilisha mtazamo wako, the mindset. Lazima ubadilishe mafikirio ya tabia ya akili yako. Ndio maana hapa lazima ubadilishe tabia. Kuna tabia ambazo zinakufanya wewe usiendelee. Acha kulizishana lizishana na kufurahisha wenzako, acha kupoteza muda, acha woga, chukua hatua, chukua hatua. Hizi 12 kwa siku ya leo, tarehe ya leo, mwaka wa leo 2024, tarehe 1 mwezi wa kwanza, zinakufaa wewe ambaye unataka kubadilika maisha yako, wewe ambaye unataka kufika kiwango ambacho unafikiria hauwezi kufika, unaweza kufika. Kuna tabia ambazo umezijaza kichwani, wewe unafikiria ni the right, kumbe maskini Mungu ni sumu kwa maisha yako. Achana na hizo tabia. Zingatia sana video zangu, na niwashukuru sana wote ambao mmesubscribe, mmeshare na comment. Mungu awabariki sana, na wale ambao mjafanikiwa, tafadhali sana naomba mshare na comment katika hizi video zetu ili kuweza kupata video nyingi zaidi. Labda mimi niwatakie kazi njema na mipangilio njema mliyopanga muweze kutimiza vyema, lakini usikubali tena. Don't accept the condition. This is the productive year, bro. Huu ni mwaka wa kuzalisha, usikubali bro. Badilisha your mindset. You are being poor because of your mindset. Respect yourself, bro. Have the stand. Kuwa na msimamo bro. Ukisema umesema bana, mimi nitapanga hivi ni hivi ni hivi. Acha kuongea project zako kabla haijafanikiwa bro. Tunaishi dunia ambayo kufeli kwako ndio kicheko kwa mwingine. Yaani kuna watu wapo wanasubiri wewe ufeli, wao ndio furaha yao. Asante sana, mimi nawashukuru sana kuendelea ku watch video zetu pamoja na kusubscribe, kushare na kucomment. Usisahau, niwatakie mafanikio mema, Mungu awabariki na awawezeshe muweze kuendelea na project zenu. Asante sana,